Mpenzi mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo, Jumamosi ya leo, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki, ambapo ninaamini ya kwamba ni Jumamosi ambayo haitakuwa Jumamosi kama zile zingine. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ni Jumamosi ambayo ni ya kwanza katika mwaka wa 2023. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Ni Jumamosi njema ambalo Bwana ametubariki nayo. Mtazamaji, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo. Na tunaenda kusoma neno la Bwana siku ya leo katika kitabu cha Joshua fungu la 24 mstari wa 14 tufike mstari wa 16. Na tuombe ni kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo tunaliinua jina lako mara tena, tukikusifu ni kwa sababu ya matendo makuu ambayo Bwana umetutendea, kuwa uhai siku hii na hata kuwa na nguvu na afya nzuri. Bwana, kumegharimu mkono wako, pokea sifa. Tuendapo kulisikia neno lako Bwana, ninaomba ili ukaweze kulibariki na pia ukaweze kutubariki mimi na hata mtazamaji. Neno lako likaweze kuwa taa na hata mwangaza katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kitabu hicho cha Joshua kifungu cha 24 mstari wa 24 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Neno la Bwana lasema hivi: basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyovu wa moyo na wa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Au watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo lengo letu ni juu ya chaguo lako ni gani? Mtumishi wa Mungu Joshua, wakati alipochukua uongozi ama katika uongozi wake akiongoza taifa la wana wa Israeli, halifika wakati na akaona ya kwamba jinsi ilivyokuwa mazoea kwa wana wa Israeli hata wakati wa Musa, wana wa Israeli kuna nyakati zingine walikuwa wanafikia mahali wanaanza kuabudu na hata miungu mingine, wanaanza na kuabudu na hata sanamu. Na mambo haya tunaona katika kitabu cha, tukiangalia katika kitabu cha Kutoka, unaona yale matendo ya wana wa Israeli wakati ule yalimchukiza Mungu, na hata Mungu wakati mwingine alifikia kukasirika na hata akawapea hata kitubio na kuwapiga sana, na hata wengine wakapata kufa ni kwa ajili ya matendo yao maovu. Na hivyo Musa alizidi sana na kuenda mbele zake Mwenyezi Mungu kumbembeleza ni kwa ajili ya wana wake ili wakaweze akawasamehe. Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya, alikuwa anawasamehe na hata wanavyoingia katika zile njia za haki, Mungu anaachana na wao. Wakati huu kama katika kifungu hiki ni wakati ule ambao Joshua alikuwa anazungumza na makutano ya mkutano wao watu, akitaka wapate kuelewa ya kwamba wanastahili kuwa na uchaguzi wao wenyewe, wanastahili kujichangulia ni nani watakayemtumikia. Kwa maana alijua ya kwamba labda kati yao wale watu kuna wale ambao walikuwa wanataka kutumikia miungu ya baba zao, na wengine walikuwa wanataka kumtumikia yule Mungu ambaye aliwatoa katika ile nchi ya Misri. Na ndio Joshua anawaambia kwamba sasa basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyovu na moyo na kwa kweli, na kuiweka bali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie Bwana. Joshua anawaambia kwamba wamche Bwana. Anataka kuwaelekeza jinsi ya kukaa ama kuwa na uchaguzi wa kukaa katika ile hali ya kumcha Bwana peke yake, kwa maana hakutaka ili waweze kurejelea ama kurudi katika ile hali ya kuabudu miungu mingine ambayo baba zao walikuwa wanaabudu, bali alikuwa anataka wapate kuelewa juu ya huyu Mungu ambaye aliwatoa kule Misri, Mungu ambaye aliwatoa katika zile shida. Alitaka wali wakapate kuelewa yule Mungu ambaye aliwatoa katika yale mateso na ili wakaweze kumwabudu yeye peke yake. Ndio sababu Joshua anawaelekeza, anawaambia mcheni Bwana, kwa maana alijua ya kwamba huyu Mungu aliyewatoa kule Misri, huyu Mungu aliyewaelekeza kutoka huko Misri ndiye tu anaweza kuwaokoa. Na anawaambia tu mstari wa 15, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walimtumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Joshua alikuwa na msimamo thabiti sana. Anawaambia, mimi sitawachagulia, mbali ni nyinyi wenyewe mtaenda kujichagulia ni nani mtakayemwabudu, ni nani mtakayemtumikia, kama ni baba zenu ama ni miungu ya Waamori ambao mnaishi katika nchi yao. Uamuzi ni wenu. Lakini akasema mimi na nyumba yangu tutaenda kumtumikia Bwana. Joshua alikuwa na msimamo thabiti kama kiongozi, alikuwa anataka kuwaonyesha ni wapi wanastahili kwenda. Kwa hivyo Joshua tukimwangalia tunaona ya kwamba ni kama katika ile hali ya kuelekeza wale wana wa Israeli ili wakapate kuwa na ule uchaguzi mwema, wakapate kuwa na kuchagua kilicho chema. Lakini anawaambia chaguo ni lenu, chaguo ni lako, chaguo ni langu, ili nikaweze kujua ni nini ama ni nani nitakaye mtumikia. Na Joshua akawapa njia tofauti, aidha ni miungu ya baba zenu, aidha ni wale miungu ya Waamori, ama ni Mungu aliye hai. Mtazamaji, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo, mwaka huu mpya, nataka ukapate kuelewa ya kwamba wewe unastahili kuwa na msimamo thabiti. Usije ukachagua kuabudu miungu mingine ukakosa ule mfalme wa mbingu. Usije ukaabudu ama vitu zingine ukakosa kukosa ule ufalme wa mbingu. Mbali kama mtumishi wa Mungu Joshua ndiye anatupa mfano mwema wa kuwa na uchaguzi ulio thabiti na kuwa na uchaguzi ulio mwema, kumchagua na kumtumikia Mungu aliye hai. Anatuelekeza vivyo hivyo na hata nasi asubuhi ya leo, ili tukaweze kumtumikia Mungu aliye hai, ili tukaweze kumtumikia Mungu anayetujua, anayetuelekeza, anayetupenda sana, anayetujali. Ndiye Mungu ambaye tunastahili kumchagua ama kumtumikia. Ukitazama unaona katika ulimwengu wa leo watu wengine wanaabudu miungu mingine, wengine wanaabudu sanamu, wengine wanaabudu wanyama, wengine wanaabudu vitu tofauti tofauti. Je, kwako wewe kama mtazamaji, mtu wa Mungu, uchaguzi wako ni upi? Umechagua kumtumikia nani mwaka huu? Labda mwaka ujao, mwaka uliopita ulikuwa na ulengevu sana katika kwenda katika kanisa, kwa maana ulikuwa unasema tu unaweka kisingizi ya kwamba nilikuwa na kila wa Sunday niko na ng'ombe, nikienda kufunga ng'ombe napata nimechelewa na ibada, sijaenda kanisani. Unapata labda uko na kazi ambayo umefungua, kama ni biashara, unasema ya kwamba niko na biashara na sijafunga, siwezi funga kwa maana nangoja customers. Ama unasema ya kwamba ninapata hii jambo linanikujia asubuhi wakati wa kwenda kumtumikia Bwana, wakati wa kwenda kumwabudu Bwana. Na unapata kwamba mwaka uliopita haukuwa na ule uchaguzi. Mwaka huu niko na neno lako la kukutia nguvu. Hayo mambo ambayo unayaona ni makuu kwako, yanaweza kukufanya uwe mbali na Mungu, yanaweza kukufanya ili uweze usikose hata kumtumikia Mungu kwa njia ambayo inafaa. Mungu anahitaji watu wale ambao wanamhudumia, watu wale ambao wanamtumikia kwa kujitolea na kwa mioyo safi, kama vile Joshua alivyo. Anaonyesha mfano ya kwamba ni vyema kuchagua kumtumikia Mwenyezi Mungu, ni vyema kumchagua kumtumikia Bwana aliye hai. Kwa maana anatazama kama Mungu aliwatoa wana wa Israeli kule Misri wakati walipokuwa na mateso, kwa nini wasifanye ule uchaguzi ulio mwema wa kumtumikia yule Mungu aliye hai? Vivyo hivyo hata kwako kama mtu wa Mungu, mtazamaji, inakupasa ili ukaweze kumtumikia huyo Mungu. Inakupasa ili ukaweze kumfikia huyo Mungu. Inakupasa ili ukapate kusema ya kwamba mwaka huu wa 2023 nimechagua ili kumtumikia huyu Mungu aliye hai, ili kumcha huyu Mungu aliye hai. Na mambo ambayo unaona yanakusonga, yanakufunga ili usiweze kumtumikia Mungu, useme nimeacha. Na uzidi kumtumikia Bwana, na uzidi kumwendea Bwana, na uzidi kumfikia Bwana kwa njia ambazo zinafaa, kwa maana ni Mungu aliye mwema. Mstari wa 16 unasema ya kwamba hao watu wakajibu wakasema, asha, tusimwache Bwana ili kumtumikia miungu mingine. Wanasema haiwezekani. Wewe uko pale unasema kama hawa, unasema ya kwamba haiwezekani. Haiwezekani nikaweze kutumikia Mungu na njia ambayo haifai. Haiwezekani nitumikie vitu zingine. Mbali mwaka wa 2023 nimeamua kumtumikia Mungu kabisa. Mtumishi wa Mungu, tumikia Mungu kabisa. Jitolee kumtumikia Bwana. Kama ni ibada, abudu kabisa. Kama ni kumtolea Bwana katika utoaji wako, mtolee Bwana. Kama ni kuhudumia wengine kwa kuwasaidia masikini, wasaidie sana, kwa maana hii yote ni kazi ya kumtumikia Bwana. Na ninajua ya kwamba hakika utabarikiwa na utaweza kuinuliwa. Bwana awe pamoja nawe na kutakia kila la heri siku ya leo, na neno la Bwana likaweze kubarikiwa. Amina. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo mara tena tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Ni kweli tumesoma kuhusu mtumishi wako Joshua ambaye ni mfano mwema wa kuwa na uchaguzi. Alichagua kukutumikia wewe peke yako, kwa maana alijua siri ya kukutumikia Bwana. Ninaomba ni kwa ajili ya mtumishi wako mpendwa asubuhi ya leo ambaye amenitazama na kusikia neno lako, ili ukaweze kumpa kuwa na uchaguzi ulio mwema Bwana, ili akapate kuchagua njia ama jambo ambalo litaweza kumsaidia, ili katika uamuzi wake Bwana akakuchague wewe, na akikutumikia akapate kupokea zile baraka na ile neema yako Bwana ikamtoshe. Inuliwa Bwana, imidiwa, ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki na akusaidie na pia akuongoze siku ya leo. Asante sana.
Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kutuuliza chaguo lako ni gani? Mtumishi wa Mungu Joshua aliweza kuwa na msimamo na akaweza kusema ya kwamba yeye chaguo lake ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, yeye na familia yake. Wewe huu mwaka wa 2023, wewe msimamo wako uko wapi? Wewe umesimama namna gani? Wewe chaguo lako ni gani? Ni la kumtumikia Mwenyezi Mungu ama ni la kumtumikia shetani? Umeamua namna gani? Wewe unayenitazama, wewe na familia yako, msimamo wenu uko namna gani? Nami hapa Pastor Lucy Michael ninakusihi kwamba msimamo wako ukaendelee kuwa, ama chaguo lako likaendelee kuwa ni kama lile la Joshua la kumtumikia Mwenyezi Mungu. Maana hapa katika uso wa dunia hakuna jambo lingine lile, hakuna kitu kingine ambacho tunatafuta ijapokuwa tu uso wake Mwenyezi Mungu. Endelea na kutafuta Mwenyezi Mungu, endelea na kumtumikia, naye utaona hata naye akikutumikia, utaona hata naye akikubariki, utaona hata naye akikutembelea kwa njia zake ambazo zitakuwa ni za tofauti sana huu mwaka wa 2023. Endelea na kuamini hayo na uwe na chaguo ambalo ni njema kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza, na hakika mtazamaji wangu utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu, utaweza kuona vile ambavyo ataweza kutembea pamoja nawe huu mwaka wa 2023. Familia yako, endeleeni na kuwa na msimamo tu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Haijalishi shetani atakuja na lipi, haijalishi shetani ataweza kukupangia lipi, hata kama ni la kukuangamiza, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, maana umeweza kuwa na chaguo bora ambayo ni ya kumtumikia yeye Peke yake. Ninakutakia siku ya baraka, Mwenyezi Mungu akaweze kutembea pamoja nawe, na kwa wale ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda katika nyumba ya ibada asubuhi ya leo, pia nanyi ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na kutoka kwangu Mwenyezi Mungu akaweze kuwakumbuka. Bye bye.